Tunakomboa nyumba, tunaanzia kule madhabahu kila wiki, sio Jumapili, kila wiki tunaanza kule. Na chairman, kesho nafikiria kesho inabidi Jumanne nafaa muingie kwa maji. Viongozi nyinyi ambao nimehubiria, si wale wengine, muingie kwa maji ili hii roho ikuondokee ya mauti, upate uhai, uanze kufundisha watu. Si ni sawa? Na mpango mzuri. Nikimalizana na Meshak tuna mpango mzuri, sitakwambia sasa hivi. Ni sawa? Mungu yuko pamoja, usiogope, hautakufa. Bali mchawi ndiye atakufa tu. Pesa zinakuja katika mikono yako. Ni sawa? Tukimaliza mkesha hiyo wiki, tunakuona vile Mungu anaenda kufungua njia, tunaenda kuvunja madhabahu ya umaskini, madhabahu ya hiyo ingine, tunajenga madhabahu ya ufanisi katika maisha. Maana mimi sasa kama kazi yangu kwanza ni kuzika watu, si niache hii kazi niende nyumbani. Sasa kazi yangu ni kukula na kukunywa tu? Hapana. Kazi ya pasta ni kuangalia pia hali ya makundi za kondoo. Na kuwekea roho ya uhai ndani yako kuanzia sasa, na roho ya ufanisi kuanzia ndani yako. Nenda ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nimerudisha mauti kwa mchawi, nimekuponya kabisa. Nenda umefanikiwa. Nimekupatia roho ya biashara. Go. You are free. Unaweza uza mtumba? Nenda uze mtumba. Usiuze pesa inatoka wapi? Na wewe unafanya kazi gani nyumbani sasa? Wewe pia uko tu. Wewe unajua mwanamke akikaa tu nyumbani anakuwa maid. Na ukikuwa maid unadharauliwa tu. Tafuta kitu fanya cha kuwa maid. Sawa? Maana usipokuwa na kitu mtagombana chema ni kila siku bure. Mwanamke mwenye yote mwenye hana hata biashara, mdomo itakuwa nyingi sana. Tafuta kitu ufanye ka biashara, kama ni ukulima, kuna ufugaji hata ya nguruwe nini tu vitu. Inafanikiwa tu. Wewe umefuga mbuzi. Mbona waambia watu wafuge mbuzi? Kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Pokea kitu hoja tolewa mapepo kwa ndani yako. Mbio. Achilia huyu. Shika, shika, shika. Wachungaji fanyeni hiyo kazi. Hapo mleta hapa tumewekea roho nzuri. Mama yangu, nataka watu kama umechelewa njoo tu kidogo tu. Mama, siri ni wacheleweshe lakini mpone.
Kwa jina la Yesu.
Kuliko tuimbe hapa roho ya nanga na watu wanagonjeka haina.
Hiyo roho. Naiteka nyara.
Mama, wewe nataka nikuombee hizi mikono zako zote kabisa.
Hiyo roho. Hiyo roho. Naishika kwa jina la Yesu, waka moto haraka.
Unashikwa, unashikwa.
Waka moto kila roho za wachawi. Roho za waganga naziteka nyara. Hamna mamlaka. Roho ambazo zinaweza kuwa kusikia injili. Ninakamata hiyo roho kwa jina la Yesu.
Oh. Haina neno, Waislamu ni wazuri sana.
Nakamata hiyo roho kwa jina la Yesu. Nakamata hiyo roho kwa jina la Yesu.
Mimi nimeokolewa Waislamu wengi wameokoka. Na mimi najua ni dini ya Waislamu.
Inawaka moto kwa jina la Yesu. Inawaka moto kwa jina la Yesu.
Muislamu kwa sababu achukii hizi makanisa za kawaida, nakuja kukuambia siku moja.
Wewe mchawi na mganga yako na madawa yako tunateka nyara.
Lakini tukija ushirika kule kwenu, tukija ushirika kwa ule hiyo siku, tutajua namna la kufanya.
Tunakuwaka moto haraka, waka moto kabisa. Hiyo ufalme uliosukuma hapa tunaing'oa kwa jina la Yesu. Naihamisha kwa jina la Yesu. Waka moto kwa jina la Yesu.
Tuta anointi tu hiyo boma, tutampa boma.
Waka moto kwa jina la Yesu. Waka moto kwa jina la Yesu.
Anakunywa roho inamtoka, mimi namhubiri.
Waka moto kwa jina la Yesu. Waka moto kwa jina la Yesu.
Anaokoka, anakuwa Muislamu.
Waka moto kila mahali. Na kuma moto wa Yesu unapita kama radi ndani ya maisha yake kila mahali. Mahali uliweka uchawi yako unaangamia kwa jina la Yesu. Unaangamia kwa jina la Yesu. Ninaubomoa kwa jina la Yesu. Unawaka moto kwa jina la Yesu. Inateketea kwa jina la Yesu. Ndani ya tumbo kwa jina la Yesu. Vyakula mnaolisha watu ili waweze kukamatwa, ili waweze kuchoka, wasiingie ndani ya ibada. Na kamata hiyo chakula zenu, na kamata hiyo ufalme wenu, na ikamata na kuiharibu. Toka moto kwa jina la Yesu. Toka waka moto kwa jina la Yesu. Toka kauka kwa jina la Yesu. Toka kauka kwa jina la Yesu. Toka kauka kwa jina la Yesu. Hautakaa kwa jina la Yesu. Kila ufalme mliotukulia na kamata kwa jina la Yesu.
Kuja kanisani.
Sikia wewe nani?
Ondoka roho ya hasira, roho ya kisema ondoka mwake.
Wewe nani?
Toka enda kwa mchawi kwa Yesu. Toka roho ya Kiislamu cha Ismail akaambia. Toka kwa Yesu, ondoka kwa Yesu.
Kila roho mliomwekea ndani ya boma lake haitaweza kamwe ndani ya ndoa yake.
Na ng'oa hiyo roho narudisha ndani ya mchawi na kutumia roho ya madhabahu Ismail.
Naikamata na naikamata na kung'oa ndani ya nyumba naikamata na kung'oa.
Na kutumia roho ya madhabahu, penda ya madhabahu. Na kutumia roho ya madhabahu Ismail. Mke wako apone na apone abarikiwe.
Huyu hataacha ndoa kwa jina la Yesu.
Mke wako apone apate maisha mapya.
Unawaka moto, unawaka moto, hiyo ufalme wenu unawaka moto, hiyo madhabahu yenu inawaka moto.
Mke wako sana badilisha tabia zake. Pokea tabia kuishi katika ndoa sasa. Pokea kibali nyota ya ndoa.
Piga wewe ufalme wa giza, piga wewe madhabahu yenu, piga wewe anga yenu, piga wewe ufalme wenu, piga wewe madhabahu yenu, piga wewe kwa jina la Yesu.
Pokea roho tofauti ndani mwako. Nakupa roho ya ufanisi, nakupa roho ya amani, nakupa roho ya Yesu mwenyewe. Ingia ndani yake Yesu. Pokea Yesu ndani mwako.
Inawaka moto ufalme, inawaka moto ufalme ndani ya maisha yake, inawaka inatembea ndani ya maisha yake.
Pokea Yesu kuanzia leo. Leo umepokea Yesu, atabadilisha maisha yako na mume wako ataona, atakuuliza ulienda wapi, naye atakufuata kwa polepole na atakwambia warudi kwa kanisa.
Unawakamata kwa roho kwa jina la Yesu. Inanasa tumbo lenu, nanasa mgongo zenu, nanasa madawa yenu, nanasa madawa yenu.
Pokea maisha mapya. Nimemwekea mume wako roho nzuri, nimetuma ndani yake.
Huyu hatawacha ndoa yake, hatawacha ndoa yake.
Nimekupa roho ya ufanisi, nenda ufanikiwe.
Ninawakamata hiyo roho ya umaskini, Ya mapenzi unaosumbua kwa Bwana ili waweze kugombana, ili waweze kuchukiana kwa jina la Yesu.
Pokea mwenyewe kwa miguu zako. Loose roho ya magonjwa na mauti. Toka kuwa majini yote. Pokea kibali, pokea nyota, pokea uhai ndani yako.
Hiyo roho mwenye kauka kwa jina la Yesu.
Ndani mwako kuwe na uhai, hakuna mauti kwako tena, hakuna uchovu.
Tunavunjisha damu ya Yesu ndani kila mahali ya tumbo yake, kila mahali ndani ya nyumba yake, na ondoa hiyo roho mliotuma ndani ya hiyo nyumba yake kwa jina la Yesu.
Pokea uhai kwa mishipa na mifupa zako. Pokea uhai ndani ya damu yako. Pokea ushindi, pokea nyota ya biashara, pokea nyota ya ukulima kuanzia sasa.
Inawaka moto hiyo roho ya watu kutengana kwa jina la Yesu.
Pokea kibali maisha mapya.
Roho mbaya, watu ambao kukuoleka, ninakamata network zenu, madawa yenu, piga kabisa kwa jina la Yesu, piga ua kwa jina la Yesu, piga ua kwa jina la Yesu, piga ng'oa kwa jina la Yesu, piga ng'oa kwa jina la Yesu, piga ng'oa kwa jina la Yesu.
Nenda mkufungia Yesu free sasa. Amen. Nimetuma
Nini unataka? Unataka nini hapo? Unataka nini? Awache ndoa. Ndoa yake imefanya nini?
Enda hangaika.
Enda hangaike. Yaani chenye hutaki tu ni ndoa yake, asikae kwa ndoa.
Ndio.
Na ni nani wako huyu?
Eh.
Huyu ni nani wako?
Mimi. Eh.
Huyu tu msichana huyu ni nani wako? Mnaitana naye aje?
Eh.
Mnaitana naye aje? Sema polepole watu wasikusikie. Mnaitana naye aje? Sema polepole. Ama ni kuweka hadharani watu wakusikie? Ni kuweka hadharani. Ni kuweka hadharani. Akamata hiyo roho ya mchawi. Na mkamata na nguvu zake. Kila mtu aweze kumjua. Anaanza kuzirarua manguo na uchawi wake na madawa yake. Inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Hiyo ufalme inawaka moto, inawaka moto, hiyo inawaka moto, hiyo inawaka moto. Angalia, tunaangamiza, tunachoma hizo nguvu zako, tunachoma hizo nguvu zako, tunachoma hiyo madawa yako, tunachoma hiyo ufalme wako, tunaharibu maagano zako.
Haina shida. Haina shida.
Wewe ambao ukitaka watu wakae ndani ya ndoa, napiga nguvu zako, piga na kuangamiza, piga na kuua kwa jina la Yesu. Sikia.
Asante, si tuombe Mungu aweze kuwabariki. Mama, si upate uhai na uende uishi. Mimi nakuombea Mungu upate ndoa nzuri, si ndoa ya kusumbuana kila siku.
Hata mwenye
Wewe ulikuwa una ndoa, unajua ulikuwa una ndoa.
msichana mwenye
Huyo mume kwanza hata kwanza alikuwa kwa mume wako ulikuwa umeendea huyo.
enda ita yeye.
Sasa Mungu akupatie ndoa yako.
Kuna msichana mwenye amekuwa hapa, sema jina.
Mungu akupatie ndoa yako na uende na uolewe.
Enda ita yeye, acha kusema ako jikoni, enda ita yeye hapa.
Enda uite Maxi.
Kuja nikuombee.
Silivia, enda ita Maxi.
Enda ita yeye haraka. Kwa jina la Yesu, kila ufalme wenu tunauteka nyara. Kila madawa yenu tunaiteka nyara. Anga zenu tunaziteka nyara. Ufalme wenu unawaka moto, unaanza kuteketea chini ya bahari. Tunaingia na moto wa Yesu, tunaingia na moto wa Yesu chini ya bahari, ndani ya majini yenu inaanza kuteketea, inaanza kuwaka moto, inawaka moto, inawaka moto, ndio inateketea, inateketea, tunateketea, inateketea kwa jina la Yesu, inateketea kwa jina la Yesu, inateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga ua hiyo majini chini ya bahari, piga ua hizo roho za watu ambao kusoma, tunakamata leo, tunazikamata leo, hiyo ufalme wao tunateka nyara ndani ya hili boma, tunawahamisha na nguvu zenu na mamlaka yenu juu ya anga yenu ndani ya hili boma linawaka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kwa hii boma, waka moto, kwa hii boma kila mahali, waka moto, waka moto kwa hii boma, waka moto kila mahali, waka moto kwa boma lako, mahali umekaa, lazima moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Maisha mapya. Watoto wabarikiwe na mwenyewe ubarikiwe. Pokea uhai ndani yako, pokea ufanisi, pokea roho ya biashara na kuombea upate roho ya biashara, uoleke kwa heshima. Yesu tunakuamini. Amen. Mimi nimekuombea upate biashara. Unafanya biashara gani?
Aende hiyo inachoma, aende hiyo inaua, inaua kila majini, kila manyoya yako inaua, kila maagano yako inaua, inachoma, inachoma, inachoma.
Sawa. Enda ufanye biashara, pesa zinakuja. Jina la Yesu. Pokea roho ya pesa, pokea biashara, pokea roho ya pesa, pokea biashara, pokea roho ya ndoa, pokea roho ya ndoa yako, pokea roho ya uhai ndani yako, pokea amani ya watoto wako, pokea furaha na ushuhuda.
Yesu choma, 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 katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimekupa roho nzuri, nenda uishi kwa baraka na amani, na Yesu amekufungua roho free. Mama, enda ufanye biashara. Amen. Mtoto ubarikiwe na uishi miaka mingi, hakuna magonjwa kwako tena. Pokea roho ya uhai. Mtoto mbarikiwe na muishi miaka mingi, msiwe na kila mwe kichwa na leso. Watoto mbarikiwe na mpokee afya na uhai ndani yenu. Watoto mbarikiwe na mpokee afya ndani yenu, mwende muishi maisha mapya. You are free.